Fa amtarna alaihim matara fasaa mataru lmundharin, tukawashushia tukawateremshia mvua ya mawe, fasaa mataru lmundharin, ubaya ulioje wa watu wenye kuonywa alafu wasionyeke. Leo jamii ya kimataifa inataka nchi mbalimbali zihalalishe ndoa ya jinsia moja, kwamba mwanaume aruhusiwe kumuoa nani? Mwanaume mwenzake, na mwanamke aruhusiwe kumuoa nani? Mwanamke mwenzake. Swala zima la usagaji, swala zima la nini jamani? La usagaji. Na leo mpaka katika baadhi ya mashule watoto wetu wa kike usagaji umeenea. Leo katika mitaa ni ngumu kupita kumaliza mtaa bila kukuta mashoga wawili watatu. Leo unakuta mpaka mashoga wana majina ya mitume. Kuna shoga mmoja anaitwa Anti Yusuf. Anaitwa nani? Anti Yusuf. Nye jamani, sihitaji Yusuf ayuha Siddiq. Yusuf alikuwa mkweli. Yusuf alikuwa na sifa inayoitwa al-afaf, staha, mwanamke wa mheshimiwa, mwanamke mzuri. Anamwambia haitalak Yusuf, mimi hapa, fanya. Yusuf anasema maadhallah, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu rabbi ahsana mathwaya, mume wako ni mlezi wangu, ahsana mathwaya, kanipokea kanikirimu vizuri, innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika wanaozidhulumu nafsi zao hawana mafanikio kabisa. Leo mtu anaitwa shoga au anti Yusuf, na baadhi ya watu wanawapangisha katika nyumba zao za kupanga. Mtu unamjua kwamba huyu shoga, unafanya nini? Unampangisha kweli? Wewe unasogeza, unajisogezea ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, unajitafutia mabalaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Lut alayhi salatu wassalam alitamani neema ya Uislamu kwa mke wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alifanya nini? Alikataa. Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahman, kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, alitamani neema ya Uislamu kwa baba yake aliyemlea Azar, lakini Mwenyezi Mungu alikataa, akamwambia hapana, Ibrahim, baba yako huyo aliyekulea huyo atakufa katika ushirikina. Mtume Muhammad alitamani neema ya Uislamu kwa baba yake aliyemlea amuhu Abu Talib. Anaenda wakati ammi yake yupo katika pumzi za mwisho, anamwambia ya am, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah uhajjuka inda Allah, sema la ilaha illa Allah, nitakutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatokea Abu Jahal ambaye ndio Firauni wa huu umma, kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna likulli qaumin firauna wa firaunu hadhihi al-umma Abu Jahl. Hakika kila kaumu ina firauni wake, na firauni wa umma huu wangu ni Abu Jahl. Anatokea anamwambia ammi yake Mtume, atarghabu an millatina, je, unataka kuachana na mila yetu Abu Talib? Akafa katika mila ya Abi Jahl. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mazala fi dahdahin min nar, hajaacha kuwa ammi yangu yupo katika fukuto la moto wa Jahannam. Walaula ana, na lau kama sio mimi kuwa ni mzazi wake, na lau kama sio mimi kuwa ni mwanaye aliyenilea, lakana fi darki al-asfali minan nar, angekuwa hivi sasa tunapozungumza yupo katika tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, innaka la tahdi man ahbabta, wewe mtume hauna mandeti, hauna mamlaka ya kumuongoza unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza yoyote anayemtaka. Kwa hiyo hawa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walitamani neema ya Uislamu kwa wake zao, walitamani neema ya Uislamu kwa watoto zao, walitamani neema ya Uislamu kwa wazazi wao.
Fa aba Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Amekataa. Wewe amekupa Uislamu bila hata kumuomba, umejikuta Muislamu. Je, hauna sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu? Hauna sababu hiyo? Sababu unayo kwa kuwa tu Muislamu. Neema ziko nyingi. Katika jumla ya neema ni neema ya kustiriwa katika mengi tunayoyafanya yasiyofaa. Allah subhanahu wa ta'ala katustiri, na ndio maana waliotangulia ilikuwa wakiulizwa kaifa asbahta, wewe tuambie umeamkaje? Mtu anasema asbahtu baina ni'mataini la adri ayyuhuma afdal, nimeamka nikiwa na neema mbili, sijui ipi kati ya hizo neema mbili bora zaidi ni ipi. Ya kwanza ni kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kumsitiri mja katika yale maasi anayoyafanya. Haya, tutoe mfano. Leo kuna changamoto kubwa ya wanga. Kuna changamoto kubwa ya wanga, na huo wanga au hiyo tabia ya kurogana haipo nje ya misikiti, mpaka ndani ya maeneo ya ibada, mpaka ndani ya maeneo ya nini? Ya ibada. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2015 nimetoka masomoni nchini Sudani, nikaenda katika msikiti mmoja kuswalisha, siutaji jina. Nimeenda pale kuswalisha, ilikuwa salatul asri. Nimeswalisha salatul asri, wakati naswalisha chini na kanyaga, naona katika ule muswala. Leo wakina baba wanachepuka, leo wakina mama wanadanga, ndivyo sivyo? Ingelikuwa baba akienda kuchepuka akirudi kwa mkewe inatoka harufu kwamba alikuwa leo kwa Mariamu, kalala na Mariamu, ndoa zingedumu? Kama mwanamke akienda kudanga, manake wakina mama siku hizi wana madanga yao yanayowaweka mjini, wanayo madanga yao yanayowaweka mjini. Na siku hizi kuna hao watu wanaitwa masomo, sijui wanafundisha kitu gani, wakina mama makungu, sijui wanafundisha dada zetu wadogo zetu kwamba sufuria halikai katika figa moja. Mtu lazima uwe na mafiga mangapi? Matatu. Uwe na mume wako, uwe na wanaume wengine ambao wanakuweka, ndio maana yake. Ingelikuwa mtu akienda kudanga, akirudi nyumbani harufu ya dango inatoka, ndoa zingedumu? Zingedumu? Mimi nakumbuka kuna dada mmoja maeneo fulani, mume wake katoka kaenda kupambana huko, tena fundi ujenzi, kaenda Bagamoyo. Kaenda wapi? Bagamoyo. Kutoka tu anampigia simu huyo anayemweka mjini, anapopana baba fulani kaenda eneo fulani, kaenda kufanya kazi zake, naye kaenda kule, mara nyingi anakaa siku tatu siku nne. Jamaa kwa baba, basi kama vipi tuonane, kama vipi tufanye nini? Haya, kinachoendelea sikimaliziki. Mke wa mtu, mke wa mtu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka leo tunaendelea kuwepo na maisha yanaendelea, sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanalea watoto sio wao katika ndoa zao, lakini hawajui, lakini wafanya nini? Mtoto sio wako, lakini unamlea, unamnunulia pampers, unamnunulia nguo, unajua wa kwako, kumbe Allahu akbar. Kwa kinachotufanya leo mpaka maisha yetu yanakuwa katika hali hii ya usalama nini? Sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna mtu anaweza akawa anakufitini, anafanya nini? Anakusema, akikutana na wewe anakupa mkono, mkono wako anaubusu kabisa. Anafanya nini? Anaubusu kabisa, akionyesha kwamba ana mapenzi ya kweli na wewe, kumbe hakuna mtu mbaya kama wewe. Anaubusu kabisa.
Wa alaikum salam, anaubusu kabisa. Lakini kumbe huyu akikupa kisogo anakumaliza. Akupa kisogo anafanya nini? Kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno. Sitara yake ndio inatufanya sisi mpaka leo tunaendelea kufanya nini? Kuishi kwa mapenzi. Haya, ingelikuwa sio sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu ambao wanakula sadaka za misikitini, sadaka zinachangwa, akikaa pembeni na kapo ananyofua shilingi 15,000. Ingelikuwa akija tena kusimama na maiki msikitini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu waumini, kama ilivyo desturi yetu leo siku ya Jumatano, kwa hiyo huwa tunachangia michango ya misikiti kwa ajili ya huduma za msikiti. Wakati anazungumza hayo maneno tu, harufu ya kwamba yeye kaiba 15,000 jana inatoka pale msikitini. Singemnyang'anya maiki nye, hem tupe maiki yetu, unatuambia nini? Lakini mpaka leo salama katika misikiti, salama katika maeneo ya ibada, salama katika familia zetu. Nini? Sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah alikuwa akisema kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi alladhi lam yaj'al lidhunubi raiha. Kila sifa njema zinamstahili Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakujalia madhambi yakawa na harufu. Wa illa lama jalasa ahadun ma ahadin, na laiti madhambi yangekuwa na harufu tusingekaa pamoja, tusingekaa pamoja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie na maudhui ambayo ndiyo iliyoandikwa katika ratiba, kuelezea kuhusiana na umuhimu au dhana nzima ya uchamungu. Dhana nzima ya nini? Ya uchamungu. Uchamungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kauwekea mwezi mzima. Kauwekea mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, mmefaradhishiwa nini? Kama waliofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu, ili muweze kuwa. Sasa lazima huo uchamungu ujue ni kitu gani. Huo uchamungu lazima ujue ni. Na mimi hapa nitumie maneno ya Sayyiduna Ali karramallahu wajha, wakati anaelezea dhana nzima ya nini. Sayyiduna Ali kauwekea samari, ufupisho uchamungu kwa maelezo manne. Maelezo mangapi? Akasema uchamungu huwa al-khawfu min al-jalil. Huwa al-khawfu min, uchamungu ni kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumuogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukikutazama kwa mtazamo mpana, utauona unatakiwa katika maisha yetu ya kila siku na katika kila ibada tunayoifanya, ndani yake kuna elementi ambayo inakutaka uonyeshe kwamba kweli wewe unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, sisi katika ibada yetu ya swala huwa tunasema nini? Allahu Akbar, si ndio? Ufungua wa swala ni kusema nini jamani? Allahu Akbar maana yake nini? Mwenyezi Mungu mkubwa, ile ya Ottoman Empire. Mungu mkubwa ndio ile. Mungu mkubwa ipi? Mungu mkubwa maana yake ni kuona chochote hakina uzito katika jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuona mwanao Mkeo, kuiona biashara yako, kuiona kazi yako, kukiona chochote ni kidogo katika jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahman alipata kuwa katika nafasi ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Khalilur Rahman. Na Khalil ni daraja ya 10 ya mapenzi. Mapenzi yana daraja ngapi? 10. Khalil ile ni daraja ya 10 ya mwisho kabisa ya mapenzi, ndiyo daraja ambayo kapewa Nabii Allah nani? Ibrahim. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu kamfanya Nabii Allah Ibrahim kuwa ni nani? Kipenzi chake. Alimwambia mchinje mwanao. Mchinje nani? Hakumuona, hakuleta hisia za uzazi, mwanangu huyu, hisia ya kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamchinja nani? Kampeleka mwanawe, anaweka kisu anachinja. Mwenyezi Mungu hakutaka Ismaili afanye nini? Achinjwe. Akamletea nani? Kondoo. Akamwambia huyu kweli huyu kaiba. Huyu kafanya nini? Kaiba. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam hakumuona mwanae kama ni chochote, akaona si lolote si chochote katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo maana alipoambiwa mchinje mwanawe akathubutu kufanya nini? Kutaka kumchinja. Haya, mimi na wewe leo tungeweza kumchinja mtoto wetu? Mtoto wako kabisa, tena mtoto wenyewe wa ngama, mtoto wenyewe wa nini? Wa ngama, ungemchinja? Jamani, tungemchinja? Hii sadaka tu leo jamani, toeni shilingi 5,000 500, 500, 200, 200, tunatoa. Tunatoa kipimo kidogo, hatutoi. Je, tunaweza kumchinja mtoto sie? Chochote lazima ukione kidogo katika amri ya nani? Ndio maana ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanatoka asubuhi mapema wakiwa na appointment ya kwenda kuonana na tajiri, lakini mtu huyo huyo kama hana appointment ya kikazi au ya kuonana na tajiri haamki kuswali salatu subhi. Je, tunamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu ana thamani kuliko Mungu? Ana thamani kuliko Mungu? Alama ndogo tu ya kuonyesha kwamba tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala au hatumuogopi ni kitendo chetu sisi cha kuwahi katika swalatul jamaa, kuwahi katika swalatul jumaa. Leo mtu anakuja bado dakika 5 khatibu amalize hotuba yake, au khatibu kamaliza yupo katika aqimis sala, ndio mtu anafanya nini? Anafanya nini? Anakuja msikitini. Kwa attaqwa au tuqa ni kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuona hakuna kitu chenye maana kama nani? Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya nini? Al-khawfu min al-jalil. Popote ulipo uhisi kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Ukiwa peke yako Mwenyezi Mungu anafanya nini? Ukiwa popote Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo uhisi uwepo wa Mwenyezi Mungu katika kila nyanja ya maisha yako. Ukiwa unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautokula riba, hautochukua riba. Ukiwa unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautofanya nini? Hautodhulumu. Leo tuna migogoro ya ardhi leo, uongo kweli? Migogoro ya nini? Mtu anajua kabisa hii sio haki yake, lakini anang'ang'ania eneo langu hili, eneo kweli, eneo lako. Hata migogoro misikitini, uchamungu hamna, hatumwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnaanzishaje jamaa mbili katika msikiti mmoja? Pesa zinaliwaje msikitini? Tutoke msikitini. Pesa zinaliwaje katika taasisi ya dini? Unakuta taasisi ya dini ina kesi ya wizi. Kwani Mungu anaogopewa?
Msikitini ukute ilizi, ukute kichwa cha kuku kinatafuta nini msikitini? Wallahi ucha Mungu si hatuna, si ucha Mungu. Na hili ndilo litakalo tutafuna sisi Waislamu, na linaendelea kutafuna. Ucha Mungu hatuna kabisa. Sasa wewe unamroga imamu ili iweje? Unaiba pesa ili iweje? Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwogopa kuhisi kuwa Mwenyezi Mungu yupo anakuona, yale makatazo yake yote unatakiwa ufanye nini? Ache. Kuhisi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika sala, katika nini? Katika sala. Leo mtu anatawadha pale, anazungumza na mwenzake kuhusiana na zile goli tano za Yanga. Goli tano za Yanga. Anatawadha pale, anamwambia mwenzake, bwana yule kocha sijui vipi hivi, Samatta kweli wa kumtoa katika mechi kama ile? Samatta wa kumtoa kweli? Sasa wewe unatawadha huko katika mpira, unatawadha au waliotangulia waliokuwa wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati anatawadha haongei na mtu. Zainul Abidin ilikuwa ukifika adhana inaadhiniwa, rangi yake inabadilika. Wakati wa kutawadha rangi yake inabadilika. Anaulizwa, mbona rangi yako inabadilika? Anasema, atadri baina yaday man uridu an aqum, hivi unajua mimi nikishamaliza hapa kutawadha naenda kusimama mbele ya nani? Naenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana waliokuwa wanaswali zamani swala zao zilikuwa zina faida. Leo sisi tunaswali, kuna mtu anaswali kinara wake za watu. Uongo kweli jamani? Mtu anaswali kinara wake za watu, mtu anaswali kinara kumwingilia mkewe kinyume na maumbile. Inna lillahi. Haya maneno haya hayazungumzi sana, yanatakiwa yazungumzwe. Yanatakiwa fanye nini? Yazungumzwe, watu wajue kwamba tunamkosea adabu Mtume Muhammad. Tumeelewana jamani? Swala ya watu wa zamani, muulize Hatim al-Asammi alipoulizwa kaifa tusalli. Hatim al-Asammi aliulizwa kaifa tusalli, wewe ukitaka kuswali unaswali vipi? Akasema atawadhu fa usbighu alwudu, ninatawadha kisha ule udhu ninaukamilisha. Mnajua maana ya kukamilisha udhu nyinyi? Yaani kila mahala ambapo kuna dua analeta dua. Tumeelewana vizuri eh? Na watu wa zamani, wazee wa zamani wakaweka vitabu vyetu, wakaweka na dua. Mtu akiosha mikono anatakiwa asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, mara tatu tatu. Akiweka maji akisukutua alete nini? Dua. Akipandisha maji puani aseme Allahumma arihni raihatal janna, Mwenyezi Mungu ninusishe harufu ya nini? Ya pepo. Akinawa uso alete Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, Mwenyezi Mungu ung'arishe uso wangu siku ambayo nyuso zitang'ara na nyingine zitakuwa nyeusi. Akinawa mkono wa kulia, Allahumma a'tini kitabi biyamini, Mwenyezi Mungu nipe kitabu changu kwa mkono wa kulia. Wahasibni hisaban yasira, na unihesabia hesabu nyepesi. Akitawadha mkono wa kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali, Mwenyezi Mungu usinipe kitabu changu kwa mkono wa kushoto, wala min warai dhahri, wala kwa nyuma ya mgongo wangu. Akipaka maji katika kichwa, Allahumma harrim sha'ri wa bashari minan nar, Mwenyezi Mungu haramisha nywele zangu na ngozi yangu na moto wa Jahannam. Akipaka maji uso katika masikio, Allahumma ja'alni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, Mwenyezi Mungu jalia niwe ni miongoni mwa ambao wanasikia maneno yako na kuyafanyia kazi. Akitawadha miguu, Allahumma thabbit qadami ala sirat, Mwenyezi Mungu zithibitishe nyayo zangu katika njia yako. Yauma tazillu fihi al-aqdam, siku ambayo nyayo zitateleza katika njia. Mtu dua mwanzo mwisho. Lakini leo udhu wetu, mtu akienda kutawadha anazungumzia Yanga, akienda kutawadha Anazungumzia Simba, akienda kutawadha anaizungumzia Moroko imetoka. Tunaudhu sie jamani? Hatim al-Asami anasema atawadha fa usbighu al-wudu, ninatawadha kisha ule udhu ninaukamilisha. Thumma ati mawdhi'a salati bisakinatin wa waqar, kisha naenda mahala pa kuswalia kwa utulivu. Leo tuangalie watu wanakuja kuswali. Mtu anaenda kuchukua udhu, akimsikia imamu anakaribia kumaliza ile sura anayoisoma, anatoka anakimbia. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ataitum ila salati fa alaikum bisakinati wal waqar, mnapoenda katika swala jilazimisheni kwenda katika hali ya kuwa mmetulizana. Fama adraktum fasallu, mtakachokiwahi kiswalini. Wama fatakum faatimu, na kitakachowapita kikamilisheni baada ya salamu ya imamu. Mtu anatoka anakimbia, kuna swala mpaka yule ambaye anakuja kuunganisha safu, anamshtua yule mwingine ambaye yupo katika rukuu. Nashangaa mtu kamkanyaga nini? Idha ataitum ila salati fa alaykum bisakinati, nendeni taratibu. Muda wote ulikuwa unazungumza Yanga pale katika nini? Katika udhu. Imamu anakaribia kumaliza, ndio unakimbilia swala. Nenda katika swala taratibu. Anasema ukabbiru takbiratan bi khushu', nasema Allahu akbar, takbiratul ihram, kwa unyenyekevu. Leo kuna watu Allahu akbar, unakimbilia wapi? Ilete vizuri, Allahu akbar bi khushu', kwa unyenyekevu. Ukifanya istishar, ukihisi ile maana ya Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Aqra'u qira'atan bitartili, nasoma qiraa cha swala kwa usomaji wa taratibu taratibu. Kuna watu wanasoma katika swala, shekhe, utafikiri anakimbizwa na mwizi, na wengine katika kuagua, shekhe, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin tanzil azizur rahim. Nini? Unafukuzwa na mwizi? Soma taratibu Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Taratibu kabisa. Tarawehe leo mtu anasoma hazingatia hata mada hii, haraka sita, hii haraka nne, hii haraka mbili, hazingatii. Kama tarawehe inasomwa kwa haraka haraka hiyo ambayo haizingatii ahkamu at-tajwid, hukumu za kuisoma vizuri Qur'ani, bora tusome tu sura zetu za kawaida kuliko kusoma kwa haraka haraka bila kuzingatia ahkamu zilizomo ndani ya Qur'an. Ni bora tusome kichache chenye kuzingatia hukumu za Qur'an kuliko kusoma kingi kinachotupatisha madhambi. Jamani, tumeelewana bado? Tumeelewana eh? Haya lazima, kwa sababu tunaelekea katika mwezi wa nini? Wa Ramadhan, lazima tuambiane tusome Qur'ani. Wengine mtu anataka kulazimisha kwa siku amalize Qur'ani au kwa siku amalize juzuu moja, uwezo hana. Juzuu tano, uwezo hana. Soma taratibu, zingatia nini? Hukumu, kwa sababu maksudi unayoifanya katika usomaji wa Qur'ani ukaharibu ama haukufuata hukumu za usomaji wa Qur'ani, unapata dhambi. Unapata. Leo kuna baadhi ya maimamu mtu kusoma Al-Fatiha yenyewe hajui. Mimi kuna siku bwana nimeenda kutoa darasa msikiti mmoja. Kwa darasa kumaliza sasa, unajua kutoa darasa kama hivi saa zima toka magharibi mpaka isha unazungumza, kuenda pale mbele kuswalisha sauti inakuwa ishafanya nini? Ishakauka. Ukienda tena pale kwa watu wengine, sauti zetu hizi lazima tuzilie pipi kifua na nini. Tumeelewana vizuri eh? Sauti unaona kama inakwaruza. Kasema bwana nani anaweza kuswalisha hapa? Mtu afanye nini? Atuswalishe. Katokea mtu shekhe ana hamu ya kuswalisha, kaenda kuswalisha hiyo alhamdu sirata alladhina an'amta alaihim. Je, kuna an'amta alaihim? Ipo hiyo? Mtu hajui kusoma Qur'an. Kuna an'amta alaihim, ipo hiyo?
Ipo alkhawfu min aljalil, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema arka'u ruku'an bi khudu', nina rukuu kwa unyenyekevu. So Allahu akbar, mtu kainama haraka haraka, unaharakia nini? Taratibu, Allahu akbar, kwa sababu ile takbira inabidi uende nayo mpaka unainama vile pale, unamaliza unanyooka, ndio inamalizika. Sio takbira inamalizika hujarukuu. Ile takbira unafanya nini? Unarukuu nayo ile takbira unasujudu nayo ile, mpaka kichwa chako kinaenda kugusa katika nini? Katika zulia, ndio inamalizika. Sio inamalizika kwenye zulia hujafanya nini? Tumeelewana vizuri? Na rukuu kwa unyenyekevu na sujudu bitadhallul, kwa kudhalilisha mwili wangu na akili yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaelezea anapokuwa katika sujudi anakuwaje? Anasema atamathalu aljannata an yamini, wakati nipo katika sijida nachukulia kana kwamba pepo iko upande wangu wa kulia, wanara an yasari, na moto wa jahannam upo upande wangu wa kushoto, walkaabata fawqa ra'si, na alkaaba iko juu ya kichwa changu, iko mbele yangu, wa ainullahi nadhiratan ilayya, na uangalizi wa Mwenyezi Mungu unanitazama, na malaka almauti yuko na mimi pale, wakati wote anaweza akachukua roho yake. Thumma utbi'uha al-ikhlasa mastata'a, kisha ile swala ninailetea ikhlasu ya kweli kweli. Fa ukabbir wa usallim wa ana la adri atuqbalu salati am turaddu alayya, ninatoa takbira na ninatoa salamu na mimi sijui kana kwamba swala yangu imekubaliwa ama Allah subhanahu wa ta'ala swala yangu ananirejeshea mimi mwenyewe. Allahu akbar. Leo tukiswali mtu anaona kaswali swala yake makbul kabisa, swala yenyewe ya majaka majaka, udhu wa majaka majaka. Huyu mwamba angalia swala yake hii, anasema kwamba na sijui swala yangu imekubaliwa au Mwenyezi Mungu afanya nini. Mtu akitoka akimaliza kuswali swalatul maghribi, ni swala yangu tayari bwana, swala yangu. Wakati anaswali akili yake iko kwenye maembe anayouza kwenye genge lake, anaswali akili yake iko nyumbani. Tunaswala sie jamani. Namkumbuka sahaba mmoja wa Mtume Muhammad, yeye na Ammar ibn Yasir walikuwa ndio walinzi siku moja wa Mtume Muhammad. Ammar ibn Yasir akashauriana na yule mlinzi mwenzake, bwana wewe utalala au mimi nilale? Wewe utalala au mimi nifanye nini? Nilale. Yule akamwambia, bwana wewe fanya nini? Lala, mimi nitafanya nini? Nitamlinda Mtume, tugawane usiku. Umeona vizuri eh? Mimi nikishachoka nitakushtua, wewe utaendelea na lindo. Walikuwa mahala fulani. Basi bwana, yule jamaa kaangalia mazingira, kaona hakuna shida, kaamua kuswali qiyamul laili usiku. Kuna adui mmoja alikuwa anawinda winda maeneo ya pale, kamuona pale, kamlenga mshale. Kamlenga nini? Mshale wa kwanza ukampiga. Kumpiga hakuacha, hakutoka katika swala. Kaukata ule mshale, katupa mshale, kaendelea na nini? Na swala. Kamwangalia huyu mwamba bado yupo anaendelea na swala. Kampiga wa pili. Mwamba bado anaendelea na nini? Kamkumuta watatu. Ndio ule mshale ulimpiga mahala pabaya sana, na alikuwa katika sijida, akanini? Akamshtua Ammar ibn Yasir kwa sauti kwa mbali. Ammar anashtuka, anamuona mtu kapigwa mishale mingapi? Mitatu. Anamwambia wewe vipi mpaka mishale mitatu hujaniambia? Akamwambia mimi wakati napigwa mshale wa kwanza nilikuwa nasoma Qur'an, nikaogopa kukatisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshale wa kwanza mimi na wewe, mtu anaswali sijui mbu mkono, mbu tu mkono kwa mtu, mshale nini? Mshale sasa kakata tu mshale, kaendelea mara ngapi? Na huyu ndiye alikuwa katika maswahaba ambao wanasema fimbo yake ilikuwa inatoa mwangaza.
Saa 6 usiku fimbo yake alikuwa akitoka kwa Mtume usiku saa 6 usiku, wakati mwingine fimbo yake ile inatoa nini? Mwangaza, njia inaonekana, inakuwa wazi kabisa. Ibada. Sisi tutafikia stage hiyo? Tutafikia? Tuna kazi. Alkhawfu mina hapa tu peke yake panatosha. Jambo la pili, wala amalu bitanzil, na kuifanyia kazi nini? Qur'an. Qur'ani sio lengo la kuletwa kwake watu waisome tu. Leo watu wanaisoma Qur'ani Sika, Rasti, Ajam na Hawandi, wanaisoma wanavyotaka, Ijazi. Lakini Qur'ani imeletwa ili isomwe tu. Qur'ani imeletwa ili ifanyiwe nini? Kazi. Sasa si leo Waislamu Qur'an tunaifanyia kazi eh? Katika uongozi wetu, katika taasisi zetu za dini, Qur'ani tunaitanguliza. Maisha yetu ya nyumbani, Qur'ani tunaitanguliza. Leo kuna migogoro mikubwa ya mirathi katika familia. Watu wanauana katika familia mirathi. Mtu anakwambia mimi kugawa kwa Uislamu mistaki, twendeni mahakamani. Twendeni wapi? Qur'ani inafanya kazi eh? Mtu anakwambia inakuwaje kakaangu apate mara mbili mimi nipate mara moja? Ana wasiwasi na hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani tunatakiwa tuifanye kazi kama sehemu ya nini? Ya uchamungu. Tumeelewana jamani? Na Qur'ani kutofanywa kazi ndio kuna huu udarueshi tuliokuwa nao. Udarueshi tulio leo tuna udarueshi wa ajabu kabisa. Udarueshi watu hawataka kufanya kazi. Watu wanataka kufanya nini? Watu wanataka kuwa watu wa mizinga tu. Wanataka kuwa watu wa nini? Na ndio maana siku hizi matajiri msikitini hawaswali. Sababu anajua akija kuswali mtu anamvizia, anamlia timing. Anamlia timing. Tumeelewana vizuri eh? Watu wanataka kufanya kazi. Udarueshi ndio yale maneno ya Umar ibn al-Khattab msikitini alipowakuta wale akina Abu Huraira, akamwambia nyie, la yaqudanna ahadukum yaqul, asikae mmoja wenu msikitini akisema Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, ewe Mwenyezi Mungu nipe riziki, ewe Mwenyezi Mungu nipe riziki. Wa huwa ya'lamu anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, na ili hali anajua kwa mbingu haishushi dhahabu wala fedha. Walakin i'malu, tokeni kafanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu mtume wake na waumini wataona mnachokifanya. Mtu toka asubuhi mpaka jioni yuko msikitini afanye kazi, ukimuuliza mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Omar akawaambia bal antumul mutawakkilun, nyinyi hamumtegemei Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mnambipu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnamtegea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tokeni kafanyeni al-amalu bitanzil. Qur'ani inataka watu wafanye nini? Kazi. Mtume alikuwa mfugaji. Mtume alikuwa si anasema yenyewe, alikuwa anasema mwenyewe kwamba kuntu araaha ala qararita li ahli Makkah, mimi nilikuwa nachunga mbuzi na kondoo kwa vijisenti na wachungia watu wa Maka. Mtume alikuwa anawachungia watu wa Maka kondoo wao na mbuzi wao, akipata shilingi 2, 3, 500, 1000, 2000 anapata hela ya kula. Ndivyo sivyo? Eh? Sasa si kwa nini hata kufanya kazi? Al-amalu bitanzil, kuifanyia kazi nini? Qur'an. Wal qana'atu bil qalil, na kuridhika na kichache unachokipata. Kuridhika na kichache unacho, na kuridhika na kichache sio maana yake kuto kutafuta kingi. Maana yake sio kuto kutafuta, yaani umekitafuta, umehangaika toka asubuhi mpaka muda unafika wa Ramadhani wa kufuturu, umepata miogo ya kuchemsha na chai ya rangi, shukuru nani? Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu, hii ndio riziki alofanya nini? Tumeelewana? Kuna wengine sio kwamba hawana, wengine wanacho, lakini tamaa.
Lakini nini? Leo nazungumza kama vile nasuta watu, lakini ndio mafunzo. Ndio nini? Ndio mafunzo. Alqanaatu bilqalil, kuridhika na kichache. Mtu hicho kichache anacho na kingi anacho, lakini bado. Futari ndani ya mwezi wa Ramadhani zinagawiwa futari kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo. Mtu maharage ndani anayo, tambi ndani anazo, naye anaenda kupanga foleni kwenda kuchukua tambi. Tambi ndani, unga ndani, mchele anao, tende anazo, lakini naye huyo anahitaji. Huyu anaenda kuchukua haki za watu, anafanya dhulma. Na Mtume anasema kama mtu unacho lakini huridhiki, unaenda kuchukua, unaomba cha ziada, unacho unaomba cha ziada. Mtume anasema fa innama yasalu jamra, anayeomba cha ziada ambacho kiko zaidi ya kile alichokuwa nacho, anacho kinamtosheleza vizuri zaidi, huyo anaomba moto wa Jahannam. Anapoenda kuomba anaomba nini? Faliyastaqil, basi achague kuomba moto mchache, au liyastakthir, au aombe moto mwingi. Wewe kadiri unavyoomba na unacho, unataka kujilimbikizia tu, unazo mali, unavyo vyakula, lakini bado wewe unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala moto wa Jahannam. Sasa muombe moto mchache au muombe moto mwingi. Alqanaatu, naenda haraka haraka kwa sababu pia ya muda. Mwisho walistidad li yaumi rahil, na kujiandaa na siku ya safari, na kujiandaa na siku ya nini? Hii safari ndugu zangu haina msalie mtume. Safari ya kifo haina nini? Msalie mtume. Mtoto anaondoka, mtu mzima anabaki. Mtoto anaondoka, mtu mzima anafanya nini? Kijana anaondoka, mtoto anaondoka, mtu mzima anafanya nini? Haina msalie mtume. Hii safari lazima tufanye nini? Na ukitaka kujua uzito wa hii safari, angalia lile tukio la mtoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam na Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam aliwapa uoni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu wasioona. Mabubu alisema, viziwi wakafanya nini? Wakasikia. Lakini watu wake hawakuridhika, walikuwa wanataka Isa ibn Maryam awafufulie wale waliolala katika makaburi. Isa ibn Maryam akawauliza, mnataka niwafufulie nani? Wakamwambia, sisi tunataka tufufulie Sam ibn Nuh, mtoto wa Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Isa akawaambia, kwani kaburi lake liko wapi? Wakamwambia, kaburi lake liko nje ya mji, tukupeleke. Isa akamwambia, nipelekeni. Isa ibn Maryam akaenda mpaka katika kaburi la Sam ibn Nuh, akatawadha, akaswali raka ngapi? Baada ya kuswali raka mbili, akalielekea lile kaburi, akamwita, ya Sam, ewe Sam. Sam hakutoka katika kaburi. Akamwita mara ya pili, ya Sam, ewe Sam. Sam hakutoka katika kaburi. Akamwita mara ya tatu, ya Sam, ewe Sam. Sam akakurupuka akatoka katika kaburi. Hali ya kuwa Sam ibn Nuh ameota mvi, ameota mvi. Na mvi zina sababu tatu mpaka nne zinatoka. Kuna mvi za kurithi, kuna mvi za kutengeneza kama za kina joti zile, alafu kuna mvi za majanga. Kuna mvi za nini? Za majanga. Mtu ukiwa na majanga mengi unawahi kuota mvi. Ukiwa na majanga mengi unawahi kufanya nini? Yaani mtu ukiamka pangu pakavu, kula yako huijui. Wewe kula yako ufanye nini? Unaona nini? Mvi. Nitakula wapi? Lazima wote mvi. Wengine ukiwa na mke kivuruge katika ndoa, mke anataka kila siku, anataka hichi, anataka kile, anataka hichi, anataka kile, wewe mwenyewe hali yako ngumu, utaota nini? Mvi. Mvi hazikai mbali na wewe. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kwa hiyo jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu atupunguzie majanga. Majanga haya sio mazuri sana. Sio Mazuri kama alivyosema mshairi kwamba walhamu yahtarimu aljasima na hafata, mawazo yanamchonga mtu mwenye mwili wake mpaka anakuwa mwembamba. Wayushibu nasiyata sabii wa yuri, na anaotesha mvi katika kichwa cha mtoto mdogo kabisa. Unamwona mtu miaka 17 20, mvi zimeota kichwani. Wewe umetoa wapi mvi hizo? Njaa. Mwenyezi Mungu atukinge na umaskini jamani. Na maana Umar ibn al-Khattab amesikika akisema lau kana al-faqru rajulan laqataltu, maskini angekuwa mtu ningemtia upanga. Maskini angekuwa mtu ningemtia nini? Upanga. Kwa maskara na maskini ni sio mchezo sasa. Na kwa hiyo akatoka aliyakuwa na nini? Alipomuuliza, wewe mbona umetoka na mvi katika kaburi, wewe ulikufa kijana? Akamwambia dhanantu anna alqiyamata qad qamat, mimi nilikuwa nimedhani kiyama kimefanya nini? Kimesimama. Umeona, kuwaza kwamba ni kiyama, mvi zimefanya nini? Zimeotea ndani ya kaburi, zimeotea ndani ya nini? Kwa maskara na majanga, sio mchezo. Kwa hiyo Isa akamwambia hawa watu wangu bwana, hawa wanataka uwathibitishie kwamba mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule Sam ibn Nuh akamwambia, jamani, huyo ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, muaminini. Mfanye nini? Muaminini. Tumeelewana jamani eh? Wale watu wakamwamini, wale watu wakafanya nini? Wakamwamini. Sasa ikabaki sehemu moja, nimalizie. Ikabaki sehemu moja, nifanye nini? Nimalizie. Isa akamwambia, mimi nakupa hiari kati ya moja ya mambo mawili. Aidha ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala uendelee kuishi katika maisha ya dunia, na imma ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala akurejeshe katika kaburi. Sam akamwambia, bwana, mimi habari ya kuendelea kuishi mimi hapana. Mimi kama vipi, mwambie tu Allah subhanahu wa ta'ala anirejeshe katika nini? Katika kaburi. Kwa sharti hilo. Isa akamwambia, sharti gani? Allah subhanahu wa ta'ala anilinde na sakaratul maut. Sio wakati nakufa tena narudi katika kaburi nipitie tena katika maumivu ya nini? Isa akamuuliza, kwani maumivu ya kifo yakoje? Yule Sama akamwambia Isa ibn Maryam, mpaka hivi sasa unavyoniona nahisi ile loba, maumivu ya loba ya Israeli. Yale maumivu mpaka leo nafanya nini? Na yahisi. Na kutoka kufa kwa Sam ibn Nuh mpaka kuja kufufuliwa na Isa ibn Maryam ilikuwa imekushapita zaidi ya miaka 3300. Zaidi ya miaka 3000 na imepita, lakini anamkumbuka mwamba Israeli. Miaka 3330 imepita, bado anakumbuka maumivu ya nani? Kwa hiyo ucha Mungu ni vitu vingapi? Jambo la kwanza kumwogopa nani? La pili kuifanyia kazi. La tatu kuridhika na kichache unacho, na la nne kujiandaa na siku ya nini? Ya kwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan, amewasilisha mada yake vizuri. Mada ilikuwa dhana ya uchamungu katika Uislamu na ametoa mifano mbalimbali, aya na hadithi. Sasa tunatoa nafasi ya maswali matatu kabla ya swala. Kama kuna jambo hujaelewa katika mada ya mhadhiri, unaweza ukauliza kabla ya swala, ili ukiondoka hapa uondoke umeelewa, ufikishe ujumbe kwa asiyekuwepo. Na mtu wa kwanza kumfikishia ujumbe ni kumfikishia ujumbe mke wako. Mke wangu, leo patakuwa na muhadhara msikiti wa Makuti, Sheikh amesema moja mbili tatu, ili faida isiishie kwako. Ili ufikishe ujumbe basi umeelewa vizuri. Faliyuballigha shahidi minkumul ghaib, asiyekuwepo afikishie na aliyekuwepo. Sisi tulikuwepo. Kwa kama kuna mahala hujaelewa vizuri katika mada ya mhadhiri, uliza, utoke hapo umeelewa, ili ufikishe ujumbe wa haya ambayo umesikia. Tunaanza na upande huu, kama kuna mtu ana swali anataka kumuuliza, na hapa katika.
Naam. Kama nilivyotangulia kusema kuwa Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam Na maisha ya dunia, hakuchagua kuendelea na maisha ya nini? Ya dunia. Aliamua kurudi zake alipotoka katika lile kaburi, na angeamua kuendelea na maisha haya kwa idhini yake Mwenyezi Mungu angeendelea. Sababu Isa ibn Maryam kabla ya kumfufua Sam ibn Nuh alikushapata kuwafufua watu wengine watatu. Sam ibn Nuh ni wanne. Sam ibn Nuh ni wangapi? Wanne. Na hawa watatu waliofufuliwa na Isa ibn Maryam kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala walipata bahati ya kuendelea kuishi na wakazaa watoto. Baada ya kuwa walikwisha kufa, wakafufuliwa, wakaendelea kuishi na wakazaa watoto. Huyu alichagua kufanya nini? Kurudi katika kaburi. Na kweli Isa ibn Maryam akamwambia, ya Rabb, Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu bwana Sam mrejeshe katika nini? Na ndio maana hakupita muda Sam akachukuliwa akawa anarudishwa katika nini? Na kaburi likajifukia lenyewe. Na kaburi likafanya nini? Likajifukia lenyewe. Sababu kuna mtu tena anakolewa hapa. Likawa kama lilivyo kuwa hapo awali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrejesha bila kumpitisha katika maumivu ya nini? Ya kifo. Kwa hapa nilikuwa nataka nisisitize kuwa Sam ibn Nuh miaka 3300 imepita, bado anakumbuka yale maumivu ya nini? Ya kutolewa roho na Israeli. Hiyo safari siyo ndogo. Hiyo safari sio safari, hiyo ni kubwa sana, kubwa kwelikweli. Hata manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibrahim wakati Israeli ameenda kuchukua roho yake, alimwambia Israeli, Israeli, umeona wapi Khalil anamuua kipenzi chake? Umeona wapi kipenzi anamuua kipenzi chake? Israeli akapeleka salamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim anasema umeona wapi kipenzi anamuua kipenzi chake? Mwenyezi Mungu akamwambia Israeli, na wewe peleka salamu kwa Ibrahim, mwambie kwamba na wewe hal raaita khalilan yakrahu liqaa khalilihi, je, umeona kipenzi anakataa kukutana na kipenzi wake? Maanake njia ya Ibrahim kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni kufa. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo ilibidi lazima afe akaonane na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim akamwambia, hayo Mwenyezi Mungu amekwambia ni kweli, chukua roho yake. Umeona vizuri eh? Na muona kipenzi anatambua nafasi ya anayempenda. Na Ibrahim, wallahi ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwita Ibrahim, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa ni umma, imama yuqtada bihi. Wewe angalia watu wanamwambia sitakuchoma moto kama hutaki kuachana na habari ya Mungu mmoja. Akasemaje jamani? Nichomeni moto. Ule moto mnajua waliwasha kwa muda gani? Kwa muda wa siku ngapi ule moto? Eh? Kwa muda wa siku ngapi? Siku ngapi? 40. Moto uliwashwa kwa muda wa siku ngapi? Ibrahimu akawekwa katika ule moto kwa muda gani? Wa siku 7. Wa siku ngapi? Siku 7. Jibril anaenda kwa Ibrahimu anamwambia, bwana, mimi nikutoe katika huu moto na niwaangamize hawa wote. Ibrahimu anamwambia Jibril, anamwambia sikiliza, alimun bihali ghaniyun an suali, alimun bihali ghaniyun an suali, huyo Mwenyezi Mungu anajua hali yangu niliyokuwa nayo hapa na maombi yangu ninachokitaka mimi Mwenyezi Mungu anakijua. Hapana haja mimi mpaka nikwambie wewe Jibril. Hakuna haja mimi Wewe Jibril, tawakkul ya nani? Na katika jumla ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na matarajio naye, kumwamini. Kufanya nini? Kumwamini. Sasa mule alipokaa alikuwa yupo katika hali ya hewa nzuri, na wanakuja sasa baada ya moto kuzimika, wanamwona Ibrahim yupo katika kijani kibichi amekaa. Mwamba bado yupo, hajaungua, isipokuwa zilizoungua ni zile kamba walizomfunga. Sallu ala habibi Muhammad. Zilizoungua ni zile kamba walizofanya nini? Neno lake moja tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'ma, ndo neno lake hilo. Ananitosha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kutegemewa. Katika alama za kuonyesha kwamba wewe unamuogopa na una ucha Mungu ni kumtarajia nani? Leo kwa sababu ya ucha Mungu hakuna, ndio tunakata ndimu, tunavunja nazi, ndivyo sivyo? Na vitabu vingi tunavyo, tuna Taiba al-Asmai, tuna Kanzul Arshi, tuna Jaushul Kabiru, tuna Ahlal Badri, si ndio? Kuna Jabal Kasri. Wazee wa dua hapo. Wacha Mungu wa zamani wenyewe walikuwa wanamwambia Mwenyezi Mungu maneno mangapi? Au neno moja? Namkumbuka nani huyu? Malik ibn Dinar alipoingia katika mji wa Basra, aliwakuta watu wametoka asubuhi kwa ajili ya kwenda kuomba mvua inyeshe, kumwomba Mwenyezi Mungu mvua ifanye nini? Watu wametoka toka asubuhi, dhuhuri, alasiri, magharibi mpaka isha, mvua haijafanya nini? Mashehe wa kimji wametoka, wajane wametoka, mayatima wametoka, ndege wametoka, wanyama wametoka, mvua haijafanya nini? Kuna mwamba mmoja kaingia msikitini baada ya swala ya Isha. Kaingia pale msikitini, kaswali, baada ya kumaliza kuswali, kaswali rakaa zake za sunna, kumaliza, Malik ibn Dinar kumbe kajificha nyuma. Akanyanyua mikono, kamwambia Mwenyezi Mungu maneno mangapi? Allahumma ajdabatil bilad, Mwenyezi Mungu miji imekuwa mikame. Amsakati samaa, mbingu imeleta ukauzi, haitaki kushusha mvua. Fa amtir alaina, Mwenyezi Mungu tushushie mvua, Mwenyezi Mungu tushushie. Malik ibn Dinar anasimulia, hajashusha mikono yake chini, mvua ikaanza kufanya nini? Asema alipotoka nikawa na mimi natoka namfuatilia, anaenda wapi? Akamfuatilia akamwona anaingia kwenye kijumba kimoja hivi cha udongo. Kijumba kimoja cha nini? Akasema mimi kesho hapa nitakuja kumfuatilia hapa anakaa nani? Mazingira hapa yakoje, nitakuja hapa kesho asubuhi. Ilipofika asubuhi akaenda akauliza, jamani, kwenye nyumba ya udongo hapa anakaa nani? Akaambiwa hapo anakaa watumwa. Hapo anakaa anayewauza hao watumwa ni nani? Akaambiwa kwamba umeona ile nyumba nzuri nzuri ile? Pale ndipo anapokaa na wamiliki hao watumwa. Kama unataka kununua mtumwa nenda pale. Akaenda kabisa huyo. Ngongo ngo, karibu. Shida yako nini bwana? Mimi nataka kununua watumwa. Yule mwenye watumwa akatoka akampeleka kwenye nyumba moja jirani na ile nyumba ambayo imechoka choka, akapiga mlango, nyie tokeni tokeni tokeni. Wakatoka watumwa ambao wana miili mizuri, wamevaa vizuri, wakatoka. Akamwambia, haya watumwa hawa hapa, chagua mmoja nikuuzie. Kaangalia yule aliyomwona jana hajafanya nini? Hajamuona. Akamwambia watumwa waliokuwa nao ndio hawa. Akamwambia hawa watumwa ndio ambao naweza kukuuzia. Wengine bwana hao wavivu kufanya kazi hawataki. Umeona? Hao hawakufai. Akamwambia mnionyesha wengine. Akaenda kwenye kile kijumba cha udongo. Akamwambia jamani, tokeni tokeni tokeni. Wakafanya nini? Kutoka, wakatoka watu wamechoka choka, wengine wana vitambi, wengine ngozi imechaka chaka. Akamuona yule mwamba ambaye jana alienda msikitini kuswali akaomba nini? Dua. Akamwambia bwana, mimi namtaka huyo hapa. Alikuwa na kitambi kidogo, alikuwa na nini? Na kitambi. Akamwambia bwana, huyu hakufai. Hivi huyu unapomuona huyu, wa mwanzo kulala wa mwisho kuamka. Wa mwanzo kulala wa mwisho, huyu kazi hawezi, watumwa ni hawa. Akamwambia mimi namtaka huyu. Akasema bwana, usije ukalaumu bwana. Usije ukalaumu. Akamwambia mimi namtaka huyu. Basi akamnunua, kumnunua akaenda naye mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akamtengea chakula akala. Baada ya kumaliza, yule mtumwa anamuuliza Malik ibn Dinar.
Ni kitu gani kilichokufanya wewe uninunue? Malik akamwambia, bwana, jana watu wamehangaika, mashehe wote wa kijiji wametoka kwenda kumuomba dua, kuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ashushe mvua, lakini pamoja na jitihada zote mvua haijafanya nini? Wewe umeingia msikitini umezungumza maneno mangapi? Mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Hicho ndicho kilichonifanya nikununue. Angalia majibu ya mcha Mungu. Akamwambia, la'allahu ghairi, pengine huyo ambaye unasema ni yeye siye, pengine mimi siye, umenifananisha. Au watu wa leo, mtu katika mitandao mtu anaandika, bwana, dua yangu hii mujarabu 100%. Hatuoni Facebook jamani, hatuoni kwenye mitandao ya kijamii. Mcha Mungu shekhe, unaenda kwake, bwana nifanyie dua, anaweza kumwambia mimi na dua wapi na wapi bwana, mimi na dua wapi na wapi, lakini ndio ana dua huyo. Mimi na dua wapi na wapi bwana. Mwamba anamwambia pengine umemfananisha Malik ibn Dinar, anamwambia ni wewe. Akamwambia bwana, nitazame vizuri mimi au mwingine? Ni wewe kweli kweli. Akamwambia basi naomba swali raka mbili. Naomba niswali raka ngapi? Mwamba akaswali raka ngapi? Baada ya kumaliza raka mbili, mwamba akasujudu, anamwambia Allahumma ya sahiba siri, Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndiyo mwenye siri. Inna sirra qad dhahar, ile siri ya kwamba mimi nikikuomba wewe jambo langu hapo hapo unalikamilisha. Binadamu anaijua. Fala utiqul hayata ba'da mashtahar, sioni maana, sioni kama maisha yana thamani mimi kuendelea kuishi baada ya kuwa siri yangu kati yangu mimi na wewe watu wanaijua. Fafarat ruhuhu ila Allah fil hal, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akaichukua roho yake. Malik ibn Dinar anasubiri mtu atoke katika sijida, mtu atoke katika nini, anamsukuma hivi mtu kafa zamani. Sallu ala habibi Muhammad, sallu ala habibi Muhammad. Inna lillahi ibadan idha aradu aradu, Mwenyezi Mungu ana waja wake hao wakitaka tunaye anataka kwa wakitaka. Maneno mangapi? Neno moja, ya Rabbi, kitu fulani. Mwingine katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas alikuwa kuna watu walikuwa wanamchukia wakamtengenezea fitna bwana. Oh, Saad hajui kuswalisha. Saad sio mwadilifu. Saad ni katika watu waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad. Saad ni katika watu ambao ni mujaba dawa. Mtu kabashiriwa pepo na Mtume atakuwa hajui kuswalisha huyo? Hajui kuswalisha. Lakini kuna watu wana chuki binafsi, hawapendi kumuona mtu anafanya jambo zuri, wakamtengenezea fitna, mtu akatamka maneno haya. Saad ibn Abi Waqas akazungumza maneno yake machache, akamwambia ya Rab, kama huyu kazungumza hayo maneno riaa, kutaka watu wamuone, kunifitini mimi na watu wanaoniamini na kunipenda. Allahumma atil umra, Mwenyezi Mungu nakuomba jambo la kwanza, mpe umri mrefu. Wa adim faqra, na jalia awe ni maskini wa kutupa. Wa a'mi basara, na mpofue macho yake. Wa aridhhu lilfitan, na mfitinishe na wanawake wa kimji. Maneno mangapi? Yote yalikuwa kama yalivyotajwa. Yule mwamba alikuwa na umri mrefu, yule mwamba macho alifanya nini? Alikuwa maskini wa kutupa. Na mwisho Mwenyezi Mungu akaja kumfitini na wanawake. Jamani, msichezee watu. Kuna watu wengine unaweza ukamkuta mtu kavaa zake fulana yake, anakuja zake kuswali, unamuona ana maana, kumbe wewe kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Rubba ash'atha akbar law aqsama ala Allah la abarra. Unaweza ukamuona mtu nywele zake za kawaida zimetimka timka, nguo zake zimechanika chanika, lakini huyu akimwambia Mwenyezi Mungu nataka hili linafanyika. Kwa tuogope, tuwe na adabu, lakini pia tusidharauliane. Wewe kwa kuswali kwako unaswali swala fardhi, swala fardhi unaswali, usimdharau mtu ambaye unamuona akishaswali swala fardhi anaondoka zake nyumbani. Huwezi jua huyu usiku ndo anaswali. Huwezi jua huyu hataki kuswali.
Sunna, pengine nafsi yake anaona kwamba nikiswali sunna msikitini bwana hapa, yani nafsi yake inampa tabu kwamba atakuwa anajihisi kama vile anafanya watu wanafanya nini, wanamuona. Leo kuna baadhi ya watu mtu akishaswali swala yake sunna, kwa mfano, Sheikh umeswali wewe sunna muhimu bwana, sunna muhimu bwana, anaona yeye ndio. Kuna watu huwezi ukamkuta msikitini anaswali swala sunna, lakini wakirudi nyumbani anafanya nini? Kuna watu zamani ilikuwa unaweza ukaenda nyumbani kwake kwa anasoma Qur'ani, akishasikia unakaribia, akisikia kuna mchakato wa watu unakaribia katika mlango wake, au akisikia hodi anafunga ile Qur'ani, anafanya nini? Ili wewe kumuona umuone kama vile hakuna amani, anafanya nini? Wapo watu kipindi cha nyuma, tena katika Shaaban, katika nini, mtu anatoka na maandazi shaka nyumbani kwake, mke wake anampikia maandazi, mke anajua kwamba yule yale maandazi ataenda kula ofisini. Mke wangu usijali bwana, mimi maandazi nitakula ofisini katika kibanda changu. Sawa? Mke anajua akatoka mume wake anafanya nini? Ataenda ofisini atafanya nini? Atakunywa chai. Na kule akienda watu wanamuona kashika nini? Maandazi. Watu wa kule wanamuona hajafunga, na mke wake nyumbani anamuona hajafanya nini? Miaka 40 mtu mke wake hajui kama anafunga somo ya Shaaban. Miaka mingapi? 40. Mke hajui kama mume wake anafunga funga ya nini? Amali zao wanazificha. Sisi leo mtu akifunga, shekhe umefunga eh? Yaani kama vile jamani, muda haututoshi. Muda haututoshi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.